Kerry, umeona uwepo wa media sasa hivi nyingi. Tunaona sasa hivi tuna Wasafi Media, tumeona tuna Crown Media, tuna Clouds, tuna nini. Yaani media zimekuwa mjini FM, yaani media zimekuwa ni nyingi, mradi ajira zinapatikana na nini. Alikiba amefungua media yake ya Crown Media ambayo pia watu wamekuja kuleta kwenye ushindani kwamba Diamond kwa sababu alikuwa na ushindani na Alikiba ndio maana ametoa, amebidi naye amletee Crown pale ili ushindani uendelee kuwa mkubwa zaidi. Ushindani wa media hizi tuzungumzie sana sana kwa hizi timu mbili WCB na kwa King Kiba pale. Unaonaje kuwepo kwa Crown Media na nini? Unahisi kwamba itakuja kuleta chachu kwenye media?
Ya, inaleta chachu na media zinaamka, maana redio zilikuwa zimekufa. Unajua alivyoondoka Marehemu Ruge, alivyoondoka na mengi kidogo, kama redio zimeonekana zina thamani tena, lakini hii inaleta chachu kidogo vizuri na inaleta competition. Sema mi Alikiba yani jamani, nilikuwa nampenda, lakini sasa hivi ananikwaza kitu kimoja, sijui ufanyaji wake wa mambo, sijui timu yake, yani
Hapo unazungumzia upande wa media sasa au unazungumzia muziki?
ana idea nzuri upande wa media, idea ni nzuri, lakini Watanzania wanaweza wakawa na kuchukulia kawaida tu, Alikiba kafungua media kwa sababu hana matashtiti, hana heka heka mjini, basi watachukulia kama media ya kawaida. Sasa mwekezaji ambaye amewekeza pale, kama akiona afanyi vizuri, basi itakuwa ni jambo ambalo litamdisappoint. Lakini
Mwekezaji unamaanisha kwamba Alikiba labda anashare na mtu au?
sasa jamani, radio unaweza kumiliki peke yako? Diamond mwenyewe tunajua Diamond ana hela, lakini peke yake hawezi kumiliki radio. Lazima kuwe kuna usaidizi, kwa sababu kuna frequency ambayo inalipiwa kila mwezi na inalipiwa hela nyingi. Kukaa na watu ambao wako 20 30 unawalipa mshahara sio kinyonge. Umeona hapo kuna competition ambayo Diva alikuwa anaenda Crown akachange gear angani pale, Diamond kaingiza kama sio milioni 5 milioni 10, bwana ubaki. Sasa competition
Sasa mbona ile kama ilikuwa ni kiki ile nani Kerry na wewe? Sasa na ile Kerry kwamba inasemekana kwamba Diva alikuwa anawalisha watu matango poli.
hamna.
La vida viendelee kuendelea kuwepo mjini.
Hapana, yani alikuwa ameshaaga kabisa, anaondoka. Diamond katia mpunga na yuko nje, ila katia mpunga. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa una hela unaweza kuzuia kitu chochote. Yaani kama Diamond asingekuwa anamtaka yule dada, basi angemuondoka. Lakini kama una hela unaweza kuzuia chochote. Na kitu ambacho Diamond anaogopa ni kumtoa mtangazaji wake atoke afu aonekane ameenda kwa Alikiba. Yaani hiyo kitu kidogo itamdisappoint na itaonekana Diamond hamna kitu. Yaani Alikiba kaweza kuchukua mfanyakazi wake. Na hakuna mfanyakazi ambaye anafanya show ya mapenzi vizuri na anasikika na ananoga kama Diva. Kwa hiyo Crown wanatafuta. Wameshafungua kama vipindi vitatu vinne, lakini cha mapenzi bado.
Kwa hiyo Alikiba alishamapproach Diva aende Wasafi, I mean Crown.
Ni mpunga tu unaongea.
Kwa hiyo Diamond anatakiwa makini sana na Diva.
Na Diva, yani kama akilegea kidogo tu watu wanamchukua. Na kwenye upande wa uwekezaji wa nani kwa Alikiba, yani idea nzuri, ila kuna vitu anaweza akatakiwa kuvifanya. Sijui niiwekeje, lakini Alikiba kikweli amepoa. Yaani umeingia kwenye competition. Ndo anasemaga nani Almando wa nini wa Bongo 5.
Wa Bongo 5.
Yaani anasemaga ukweli, yani yale ni ukweli anasema, lakini ukisema unaonekana una chuki. Mimi ni mshabiki wa Alikiba, lakini kuna vitu ambavyo anafanya mimi mwenyewe havinikongi moyo. Yeye anataka kufanya kitu, Diamond kufanya kitu, kweli mashabiki zake mnasimama kifua mbele, kinawakonga moyo. Sawa, idea nzuri ya radio, uanzaji wake, ufanyikaji wake, yani umekuwa kama umepoa, kama hakujatokea kitu. Siku mbili tatu tu watu washasahau kwamba Alikiba amezindua radio. Una mtu mzuri kama Salim Kikeke, ametoka London amekuja kwako.
Kuna Dula Planet.
Una Dula Planet, King of the
Vipindi vya mchana.
vya mchana anaitwa sijui. Alafu tena yani wewe unafanya fanya. Asije akashangaa watu wanakuja pale tena wanachukua Harmonize. Kuna mwekezaji wanamtazama Harmonize hapa, na mimi nataka niingize radio namtumia Harmonize. Ushangae watakaofanya kazi watakao wanaondoka sana ni kwa Alikiba, kwa sababu ni mnyonge. Kwa sababu Alikiba yani, kwa sababu naye sijui tuseme age go, anafanya vitu taratibu taratibu, afu ana kile kiburi kwamba isipelekeshwi isifanye na nani. Sasa hivyo kidogo kwenye game itakuwa ngumu.
Umeingia kwenye matashtiti ya media, fanya media tuone kweli kweli kwamba King, yani kwa Diamond ameanzisha media, Diamond anaenda kuhojiwa, Insta nzima inasimama. Alikiba akashahojiwa kwenye Crown lakini hatuelewi. Yaani kama kijatokea kitu. Kwa ufanyaji wa vitu vya Alikiba uko chini kidogo.
Kwa hiyo afanyaje sasa Alikiba, yani kwamba awaonyeshe wabongo kwamba mimi na Crown na niko mjini tayari?
Yani fanya kwanza ingekuwa ni Crown Media. Unafanya Crown kwanza wafanyakazi wote wake pale. Hata kama ni Crown za mchongo, chapa Crown kila mmoja. Yaani unafanya vitu ambavyo unaona kweli hii Crown Media, yani picha mavideo unaonyesha kwamba hii mtu kila mmoja anaingia Crown number E. Hata kama umeaziba, yani wewe ni namna tu ya kuchezesha watu, na Watanzania wanapenda matashtiti. Hata kama ni vya kuchezesha, unaweza ukampa mtu Crown haina ana kadi, baada ya anataka kuondoka, bwana hii gari kadi hii hapa, tunahitaji gari yetu. Unachukua, lakini wewe tayari umeshatengeneza mindset ya Watanzania kwamba alifungua radio akawapa crown, walivaa vizuri. Kwenye kuvaa vizuri walivaa, lakini show ilifanyika kidogo kiudogo udogo sana, kama show ya yani tuseme kama sherehe ya Haji Manara anafanya nyumbani kwake kila baada ya miezi miwili akitimiza ya ndoa yake anafanyaga sherehe. Kwa hiyo yani haikuwaga na ukubwa huo, kwa sababu vitu anavyofanya ni kwa udogo sana. Anahitajika afanye mambo kiukubwa. Unavyofanya jambo lako kiukubwa, hata huko mbele usipoweka nguvu nyingi linatembea lenyewe, kwa sababu ushatengeneza mindset ya Watanzania, wewe ni mtu wa aina gani.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba siku za usoni tutegemee pia hata yule Omari Tambwe, yule King of Interview, tunaweza kumshangaa ameenda kwa Alikiba.
Hawezi. Yaani kienda tu kwa amepotea.
Hawezi. Kwa nini sasa?
Kwa sababu
Sasa kupenda kuamsha, kupeleka amsha amsha.
na Diamond hawezi kumwachia, sababu Diamond kipindi kilichobaki ni hiyo The Switch, kipindi cha michezo na kipindi cha kina Baba Levo na Lavidavi. Sasa akimtoa tena atamweka nani pale mwingine ambaye anafuata kuwa na status ile ya kukaa The Switch?
Si amerudi nani alia pale Wasafi.
Yani tuweke tena Alia, umweke tena na yule maana akiondoka Tambo Abigail sijui nini Abigail ndio kaondoka.
Amigale. Kwa nini? Kwa nini maana
Kwa sababu wale si ndio wametoka Times pamoja, wanafatana, wana chemistry nzuri, anatangaza vizuri, lakini na Tambo anafanya kitu kizuri. Sasa sijaelewa sababu ya Diamond kumweka Alia kwenye kile kipindi, kwamba hamtaki Abigail au vipi?
Sasa kaenda kuongeza nguvu mpya ili kipindi kiwe kinanogesha zaidi. Wadada wawili,
Hapana, pale hakutakiwa mwanamke, atakiwa ongeze mwanaume.
Alikuwepo mtu imara.
Ehe, amna mtangazaji bwana pale. Kuna bonge fulani alikuwaga naye.
Yeah.
Ehe, umeona alikuwa Bidazen, alikuwa Kennedy the Remedy wakitangaza. Unaona kabisa.
Alikuwa Adamu Mchomvu.
Adamu usimweke, hayuko serious sana. Usimweke. Yaani watangazaji ambao wana toni nzuri na unaweza kuwasikiza ni Bidazen na Kennedy the Remedy. Walikuwa na chemistry nzuri. Lakini sasa unaweka wanawake wawili, mwanamke anatakiwa kwenye kipindi awe mmoja tu. Ilikuwa inatosha.
Okay.
Kama achague Alia, Abigail hapo kipindi kingine.
Sasa yeye Diamond ameleta utofauti. Kwangu mimi hapa mwanaume ni mmoja, wanawake wawili.
Yaani naona sio kama tulivyozoea. Yaani haileti picha nzuri. Yaani hainogi kwa kipindi cha entertainment cha mchana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa mfano leo tumemuona Mwijaku yuko kwa Alikiba, ametoka Clouds. Kwanza tuanze tuianzie hapo. Siku ya kwanza umesikia Mwijaku ametoka Clouds kaenda kwa Alikiba. Kwanza ulichukuliaje kwanza kama mbea?
Nilisikitika
Kwa nini?
kwa sababu pale Clouds alikuwa anapata status nzuri. Kwa sababu Mwijaku hawezi kujiendesha mwenyewe kwa kipindi, ataharibu, atakuwa anafungiwa kila baada ya muda. Kwa sababu nilikuwa nasikiza sana mimi leo tena nilikuwa naisikiza sana. Unasikia anageuza, yani anabadilishwa juu kwa juu. Alikuwa amesema kitu fulani, anasema sio hivyo, sema hivi. Yaani hewani kabisa. Lakini anakuwa mpole, akijua ashajua amekosea, anakuwa mpole, anakubali. Sasa kule Crown sijui anaenda kwenye kipindi gani, labda tumsikilize, alafu tujue anakuja na kipindi gani, kwa sababu Mwijaku sio mtangazaji. Mwijaku ni bla bla tu, kujazia jazia nyama basi. Lakini mtangazaji main alikuwa ni Gea Habibu na nani
Na Dahu.
Dahu.
Okay.
Yeah. Alafu umeona wanawake wawili, mwanaume mmoja alikuwa. Kulikuwa kuna Jose Mara pia. Kwa sababu ni kipindi cha bwabwaja sana. Ndio maana wameweka wanawake wawili Na mwanaume alikuwa Jose Mara, ndo wakamuingiza Mwijaku kwa sababu Mwijaku alikuwa ni mtu wa kutrend, watu wanapenda kumsikiza kwa sababu ya kaka zake, huku umemwona huku umemwona huku umemwona huku. Lakini ilikuwa ni watu watatu, Dahu, Gabibu na Jose Mara. Chemistry ilikuwa nzuri kwa sababu kipindi cha umbea umbea cha wanawake kuongea ongea na kilikuwa kina mvuto.
Bora kipi? Bora umsikize Mwijaku akitangaza redioni au bora umsikize Baba Levo akitangaza Wasafi?
Kipindi cha Wasafi nakifuatilia, lakini kwenye Instagram kiukweli kipindi kile cha Wasafi napendaga kusikiza the way wanajadili mambo yao nakipendaga. Sijaona userious wa Edo Kumwembe, sijaona userious wa Baba Levo, ila yule dada sijui anaitwa nani nimesahau, pamoja na Oscar.
Oscar Oscar.
Yani mtu ambaye ni mtangazaji main unaona kabisa ukimsikiza una enjoy. Baba Levo ameenda pale kama mshereheshaji au mjazia jazia nyama tu, lakini sio main mtangazaji.
Lakini huwa ana userious wakati mwingine Baba Levo.
Akitaka kuchangia jambo, mimi kama mimi tajiri nilishinda milioni 200, sijui nini nikamgaia, nimempeleka, lakini yeza sio utangazaji, yeye anaongea. Mtangazaji unatakiwa waligani, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi hii. Wale sasa ndo wanaofungua kipindi na ndo watangazaji. Nyie mnakuwa ni kuchangia mada. Kama amesema mapenzi sasa hivi yanatesa. Baba Levo wewe vipi? Anachangia. Oscar anachangia. Edo Kumwembe anachangia. Edo ni mtu wa michezo. Lakini kija kwenye kudiscuss michezo anafanya vizuri, ila kwenye pale kwenye kipindi
Hamna kitu.
sijampenda, anifurahishi.
Unaonaje hii industry ya movies kwa sababu wakina Steve wameenda huko, najua watarudi. Kuna vitu vingi sana tumeona baadhi ya clip kwenye mitandao wanaposti, zinapostiwa, kuna vitu wameenda kujifunza. Unahisi kitakuja kuleta mapinduzi fulani ambacho pengine labda itakuja kubadilisha industry ya movie?
Ya, ni kitu kizuri na Mama Samia ameonyesha kwamba anawajali na anawakumbuka. Unajua movie kidogo hapa ndani, hapa katikati hapa ili shake shake ikawa ileweki hapa na pale, lakini amewabeba, amewapa nguvu. Sasa ni wao sasa wakirudi huku wasibeteke tena, wafanye kazi. Kama kumeshaonekana kuna mikopo inatolewa kwa wasanii, waweze kurekodi movie, waweze kuuza. Yaani warudishe kama Kanumba ilivyokuwa zamani, anatoa movie back to back, back to back. Unapata hela. Kwani unafikiria vile vitu vinafanyika bure? Unapata hela, lakini tatizo wasanii wetu wao wanafikiria tu nikipata kazi hapa nimwambie milioni 20. Sasa mtu anafikiria kulipa milioni 20 kama budget ya kufanya movie nzima na kupaje. Kwa hiyo watengeneze mfumo mzuri wa ambao unaweza kufanya wawe na budget nzuri. Unamwambia mtu anatamani kuigiza kwenye movie yake. Kwa sababu sasa hivi kama movie tunazoziona kwenye baadhi ya vingamuzi, tunaona kabisa movie mbona watu wanaonekana hata tujai kuwaona, sio watu wazuri, lakini tuna wasanii wazuri wanakaa wanapewa support na Mama Samia, lakini hatuoni kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo watoke huko Saudi Korea waje nyumbani wafanye kazi kwa as a team, waweze kuinyanyua tasnia ya movie. Tasnia ya movie sasa hivi imepitwa na comedy. Ni jambo la kusikitisha. Sasa hivi watu wote wamehamia kwenye tamthilia, na tamthilia ukitaka ujue tuna uhaba, tamthilia tunaangalia miaka 7. Tunaangalia tamthilia moja. Sio kitu kizuri. Na makana tumeishiwa.
Kwa hiyo sasa hivi comedy ina take over kuliko bongo movie.
Ya, comedy ina take over, lakini bado haiko serious. Nadhani vijana tu wanapata hela ndogo ndogo tu. Na siku wakichoka sasa, wakijua kwamba labda tunamnufaisha mtu, wataona kila mtu ataingia mitini.
Okay.
Na kwa sababu wao wanakuwa, unajua unavyokuwa labda unaongeza namba, kama tulikuwa tunakuchukua tunakulipa 500,000, unakuja unatuambia tukulipe milioni 2, hatutaweza. Ndio hapo vitu vinaanza kufa. Ya, kitu kingine hapo hapo kwa Mama Samia, kwa nini sijui watu wengine wanaonekana movie, wanaonekana wasanii wa kuimba, ila sisi wa Mbeya ambao pia tuna power, tuna watu ambao tunaweza tukaongea nao kwenye mitandao, hatupewagi thamani au hatujulikani, sijui tunaonekana hatuna maana.
Na nyinyi mlizidi umbea.
Au tunaonekana labda tutaharibu mambo, sijajua, lakini tuko wa Mbeya, tupo, tunafanya vitu vinaonekana, wanatufuata, tunapenda mnavyofanya, lakini sisi yani tupo tupo tu.
Kwani nyinyi wa Mbeya mnatambulika?
Ndo natafuta labda tutambulike kwamba sisi wa Mbeya na sisi tuna nguvu na tuna power ya ushawishi.
Okay.
Ehe, na sisi tunatamani hizo hivyo tuanze kuonekana bwana. Unajua tunachukuliwa wa Mbeya kwa sababu tunafanya mambo, tunatoa vile ambavyo havisemwi au tunasema ukweli. Unajua Mbeya anasema ukweli lakini ni Mbeya. Na sisi sio tunasema ukweli kwamba ni umbea, tunasema ukweli kwamba ni habari.
Okay.
Sasa habari ile tukisema ukweli unaonekana Bwana Wambea watakuja kutuharibia mambo.
Balaa.
Lakini kama Wambea, as a timu ya Wambea tunatamani na sisi tupewe kipaumbele.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaendesha maisha kupitia mambo yetu ya Instagram. Yeah.
Nikupe pole ama nikupongeze kwa sababu utarudi kwa kasi ya juu ndugu yako bana Mange Kimambi, naona peji ikaondoka, au ndo wanasema bana, ukiona mwenzako anani na wewe tia tia
Mimi najua watu wengi nilijua watajifunza kutokana na baada ya sisi peji zetu kubwa kuondoka. Nilijua watu wengi lakini kuna watu bado hawajajifunza. Sasa kama unaleta ubishi kwamba Instagram wako serious, Instagram sasa hivi inaendeshwa na roboti. Sio mtu kwamba uweze kusema hii itakuwa bahati mbaya ameripoti. Roboti yani anasepa na account. Mpaka uje upate negotiation nzuri na nini. Mange kidogo hata mimi imeniumiza kidogo account yake kuondoka sababu ni dada ambaye ndo alikuwa anani-inspire, namwangalia anavyofanya na nini, alafu ndo account tena imeondoka. Na bongo account kidogo ikiondoka, ukionekana haupo kwenye mitandao au namba ni ndogo, wanaona umeishiwa. Lakini Mange ni yule yule, habari zake ni zile zile. Sema akiposti kwenye account ndogo unaona hamna kitu, yameishiwa. Lakini akiposti kwa mtu kubwa, kwa sababu ana watu wengi wanafanya. Ila Mange ningemuomba kidogo ushauri,
Ungemshauri.
ningemshauri imemrudisha nyuma. Yaani akubali tu kwamba siasa Watanzania wanakubeba beba tu, bora hata ingekuwa Kenya. Watanzania wanakuperemba peremba tu, uendelee kuwapostia Instagram, kuharibu mambo ya amani ya watu, lakini waambie sasa kuandamana, kila mmoja anaingia chochoni kwake, wanakuacha wewe ambaye ulikuwa unamwataki mtu, labda unamwataki kiongozi mmoja mkubwa, inakuwa tena akaunti imeondoka, wanakuona tena wanakugeuka, wanakusema bwana ameishiwa na kitu. Kwa angekuwa anaendelea na umbea wake ule ule ambao app yake. Mbona mpaka sasa tungekuwa tuna enjoy tu maisha. Kwa hiyo yani asiwaangalie sana Watanzania, Watanzania hawana jema.
Okay. Sawa. Kwa maana hiyo unajifunza kwa namna ambavyo pia Mange yakimtokea hayo na wewe kwenye peji zako za Instagram, mara nyingi tuliona hata pia peji yako ya Instagram kipindi kile iliondoka na ukaja ukaanza tena upya. Kuna namna ambavyo unavyojifunza ku protect account yako ya Instagram?
Yeah, nimejifunza sana, ndio maana watu wanaona kwamba kuna vitu ambavyo siposti. Kita trend sana, lakini kama kina udhalilishaji, kama kina yani moyo wangu wenyewe umegoma kukipost, basi taachana nacho. Tenda tuna vitu vingine. Vitu vya kuposti viko vingi sana.
Okay.
Hey.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.